Tuko na mama huyu ambaye ndio mhudumu wa hapa Guest Madezi House na ataongea mawili matatu kwa ajili ya kuwakaribisha. Karibu mama.
Mimi naitwa Mariam Simoni, nakaa Madezi, mhudumu wa Madezi. Karibuni kwa huduma.
Karibu, karibuni. Karibuni kwa huduma hapa Madezi House. Ni guest ambayo inafanya vizuri sana na tuko hapo kwa ajili ya kuipromote na kuifanya iwe kubwa zaidi na imesimama kiujumla. Kuna self mle katika rumu mbalimbali na pia vitanda vya kisasa ambavyo wanalalia mawaziri ndio utakavyovikuta humu ndani. Lakini vile vile ni huduma safi iliyoenda shule, utaikuta hapa Madezi House. Na vile vile vyumba vinaongezeka kila siku kulingana kwamba eneo linazidi kuongezwa. Karibu sana mteja. Ukifika hapa Muze ni opposite kabisa na dispensary ya Bondeni, Rukwa, Bondeni, dispensary hapo Bondeni. Ukifika pale au unasema Bakwata. Ukifika Bakwata pale juu kidogo unaona kuna bango limeandikwa Madezi House. Fika pale kwa ajili ya kujipatia huduma ya malazi, mambo inakuwa ni bam bam, mambo inakuwa ni safi. Kwele Tito. Na hii ni The Don Live Kitaa. Mama, hebu wachekee wateja wako kidogo. Wachekee wateja wako kidogo. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, sasa tunaenda kumalizia interview yetu na kama ilivyo ada, mtu ambaye tulikuwa tunamfanyia interview anaitwa Chris Pada. Ni jina la kisanii ambalo alitumia, lakini katika kazi zake nyingi anatumia jina hilo. Na kabla sijasonga mbele zaidi, basi nitampa aweze kutufungia kipindi cha hii The Don Live Kitaa. Bwana wewe, tufungie kipindi.
Naam. Hii hapa sasa